Baada ya video ya Ubuyu kwake ALIKIBA kurudishwa rasmi kabisa kwenye mtandao wa YouTube, kupitia kwenye kurasa ya Instagram ya Kings Music Record wametoa taarifa ambayo inasema yafuatayo: Tunapenda kuwajulisha rasmi kuwa video ya muziki ya ALIKIBA Ubuyu ambayo awali iliondolewa kwenye YouTube kutokana na tuhuma za hakimiliki za udanganyifu sasa imerudishwa kikamilifu kwenye jukwaa hilo. Wakaweka pale linki hiyo ya YouTube and then chini akaendelea kuandika, uondoaji huo ulitokana na watu wasioidhinishwa waliotumia kwa makusudi vibaya mfumo wa kuripoti ukiukaji wa hakimiliki kwa kutumia majina ya uongo na madai ya uongo. Tuwe wazi kabisa, madai haya ya mtu wa tatu dhidi ya kazi yetu ya sanaa ni ya kushtua, ya uongo, kuhuzunisha na hayakubaliki kabisa. Tunachukulia tukio hili kwa uzito mkubwa. Madhara yaliyosababishwa kwa upande wa biashara yetu na zaidi kwa msanii mwenyewe ni makubwa. Tukio hili si tu usumbufu kwetu kitaalam, bali ni shambulio la moja kwa moja kwa uadilifu wa kisanaa, uaminifu wa hadhira yetu na maisha ya wasanii katika sekta nzima ya ubunifu. Tayari tumeanza uchunguzi wa kisheria na yeyote atakayebainika kushiriki katika udanganyifu huu atachukuliwa hatua kali za kisheria. Hili si tishio kwa ALIKIBA tu, ni tishio kwa mfumo mzima wa ubunifu. Pia, ingawa ushindani ni jambo la kawaida katika biashara ya muziki, matendo ya hila kama haya hayapaswi kuwa sehemu ya tasnia yetu. Tunalaani vikali tabia hii, si kwa ajili ya kumtetea ALIKIBA pekee, bali kwa niaba ya wasanii na wabunifu duniani, na hasa kwa kulinda hadhi ya muziki wa Bongo Flava na tasnia ya muziki na tasnia ya muziki na wasanii wa Tanzania. Kwa mashabiki wetu waaminifu, tunawashukuru kwa subra yenu, sapoti yenu imara na imani yenu katika nguvu ya muziki. Tunatoa pia shukrani za dhati kwa wote waliochangia katika kutatua suala hili kwa haraka na kwa haki, lakini kwa ushirikiano mkubwa. Kwa heshima na shukrani, Kings Music Management. Wamemaliza hivyo Kings Music, ambapo wametoa taarifa rasmi kabisa kuwachukulia hatua wale wote ambao wamehusika na kushusha hiyo video ya Mfalme ALIKIBA kwenye mtandao wake wa YouTube, video ya Ubuyu ambayo aliachia wiki iliyopita, au sio bana? So drop comment yako hapo chini juu ya vitendo hivi ambavyo baadhi ya wasanii vinatokea kushushiwa ngoma zao kwenye mtandao wa YouTube na vitu kama hivyo, then baadaye zinarudishwa. Unaweza ukaachia maoni yako hapo chini, unadhani nini kifanyike vitu kama hivi visiendelee kujitokeza kwenye soko letu la muziki hapa Bongo? Nazungumzia 255 Tanzania. Hii ni Cawabe Media, YouTube, Instagram, Facebook, Thread, X. Tunapatikana at Cawabe Media.